Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, watu wanasema kwamba mdada huyu Video Vixen design kama aibu kaipata hivi, kwa sababu alikuwa anajimaliza sana na kusema kwamba bwana yeye au kutaka kuaminisha watu kwamba bwana yeye yupo na mahusiano na Harmonize Konde Boy Mjeshi, na mwanzo alikuwa anakataa na nini, watu wakasema fresh kwa sababu anakataa kwenye interview zake kwamba bwana yeye sio chanzo cha Harmonize kuachana na Kajala Masanja na wala hayupo kwenye mahusiano na Harmonize. Lakini Harmonize akishajilengesha tu yeye anabutua, yani kwamba Harmonize siku yoyote muda wowote akimtaka kimapenzi basi yeye atakuwa tayari. Unaona bwana. Sasa watu walikuwa wanamuacha kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye yupo saidi yake kwamba yeye hajawahi kuwa na Harmonize na nini na vitu kama vile. Sasa ikafika sehemu kwenye interviews akawa anasema yeye sasa hivi ni yani Harmonize ni wa ameloa, yani kwamba Harmonize sasa hivi ni wa kwake yeye. Harmonize sasa hivi ni wa Sofia. Sofia ndo jina lake, na akawa anasema kwamba hawezi kushindana na Kajala Masanja kwa sababu yeye bado ni children. Yeye bado ni mtoto mdogo, anasema mimi bado ni children. Kajala Masanja age go. Hapo ndipo utaelewa mtu wangu. Anasema yeye bado ni children na Kajala Masanja ni age go. Kwa hiyo ni vitu vili tofauti kabisa mtu wangu, usije ukajaribu kuchanganya mafaili. Sasa kitu kilichokuja kuharibu ni kwamba Harmonize kamtema mdada huyu na kumwambia huwezi hata ukahendo mchezo kitandani. Dudu washa langu ambalo niko nalo huwezi kulihendo wewe. Hebu acha kuniongelea ovyo ovyo. Jaribu kuheshimu, nilikusapoti nikakusaidia kama mdogo wangu, basi jaribu kujiheshimu. Unaona bwana, mambo ya kukaa na kunitajataja kuniongelea ongelea kwenye media mimi si mind wala nini, kwa sababu mdada alikuwa tayari design kama kaanza kuvuka mipaka. Sasa baada ya kushushuliwa watu bwana ndo na wenyewe wameanza kumshushua sasa. Wameanza kuposti picha zake za hovyo kabisa. Wana screenshot kutoka kwenye ma interview huko, kipati ambacho kimekaa vibaya kweli kweli, alafu anaposti na kutoa maoni yao. Kama kuna hicho ambacho nakiona hapo, Juma Lokole akaja akacheka kweli. Huyu akaja akasema kutana na children, kutana na children. Kwa sababu kwamba children kakomaa kama kisiki, kwa sababu kwamba dem kafanana na eti Lomalisa wa Yanga. Yakaja akasema kwamba kubabake sura kama mbuni. Yakaja akasema bora mbuni mzuri hivyo, ana sura mkakati huyo. Kwa sababu kwamba nimecheka sana eti kwa sauti du daradara Kilimanjaro kanishangaza. Mwingine akaja akasema maskini losheni imemuunguza children wetu. Anasema kwamba eti age go watu wazuri sie. Du, ndo mtu mzuri sasa huyo. Yakaja akasema anachokaga mie kwa sababu kwamba ana flow mara 10 kwa mama Paula. Yakaja akasema kwamba mi mwenyewe nilishangaa, yani children ukimuona na age go, age go kamzidi kila kitu dadeki, yeye ndo mbibi. Kwa sababu kwamba hapo ni kwamba children hajaoga ujue. Yakaja akasema kwamba acha tu, ana sura ngumu hata maisha marahisi. Huyu children jamani, kwa sababu kwamba amechakazwa na huo mkorogo. Jitulize we dada, huna jambo jipya mjini. Kwa sababu kwamba huyu demu hata kuongea hawezi kwanza, ni mbaya. Kwamba huyu demu hata kuongea tu penyewe hawezi, lakini pia ni mbaya wa sura. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba ukisikia majemedari ndo hawa sasa. Kwa sababu kwamba nimecheka kama mazuri ise, children kama children. Kwa sababu kwamba hiyo ramani, hiyo ni ramani ya stendi ya wapi jamani, au ni sura hii? Akaja akasema maskini angekaa tu kimya. Tatizo lake amezidi kuongeaongea sana, ndo maana mambo yanamwendea mlama. Mwingine pia akaja akasema kwamba hiyo ni uongo bwana. Yakaja akasema sura kama kwa saa kwamba mumpumzishe sasa age go jamani, kwa saa kwamba sura kama kijambio chake, kwa saa kwamba hiyo ni bibi, kwa saa kwamba ni mbaya, midomo mieusi, anakula ngada huyu girl, kwa saa kwamba sura kama Nice. Wengine pia akaja akasema mbona Children amekomaa hivyo kuliko Kajala ambaye ni age go. Mwingine akaja akasema ni kabaya, bora Kajala Masanja wetu, tena sijaona ulichomzidi nyo. Kwa sababu kwamba Children mama yake na Kirikuu, jamani jamani, maji yamerudi, sura ina sound like that. Kwamba maji yamerudi na sura yake ina sound like that. Je, kama kipindi ambapo maji yalikuwa ametoweka. Mwingine pia akaja akasema kajichubua huyo. Anasema Children ka, anasema Kiingereza chenyewe chenga, kama mimi nimesema shepu ndo analo. Kwa sasa kwamba mbona kafanana na mbibi sasa au macho yangu. Kwa sasa kwamba mwenyewe amewaka na mkorogo toba. Kajala Masanja ni mrembo bwana, sikudanganye mtu. Mwingine pia akaja akasema sura kama babu yake. Kwa sasa kwamba lo, eti mzuri kamzidi Kajala nyo. Kwa sasa kwamba kafanana na mwanangu Masai hapa. Akaja akasema amekomaa sura hiyo. Kwa sasa kwamba no matter what, Children ikasema we are open. Sasa kwamba hebu niache kidogo, bado hatujaanza kuposti ramani. Akaja akasema katika mademu wabovu huyu naye yumo. Lakini sema kuna video zingine watu wanamsifia ni mrembo nini fresh. Kuna video zingine watu wanamkataa mbaya na nini. Oh, ndio hivyo. Lakini mdada anasema yeye ni ameloa wa Harmonize, Sophie wa Harmonize, Sophie Mishep. Tayari kweli kweli. Ukipita kwenye akaunti yake kule ya Instagram ana akaunti kama mbili hivi, na utakuta pale kuna video zingine makalio kayaacha wazi kabisa, alafu anasema yani hayo makalio kuacha wazi ndo kitu ambacho kimefanya mpaka Watanzania wakamjua. Wenda angeafunika watu wasingemjua. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.